Ati 2027 elections kutakuwa na vita kubwa kuliko ile ya 2007, 2008. Mtu hiyo matamshi peke yake is enough to bar that person from holding any public office. Forget about impeachment and so forth. That just statement. Because watu wengi 2007, 2008 walipoteza wapendwa wao. Some people have never recovered. And somebody is promising violence kwamba itakuwa kwa hali ya juu. Na pia mimi ningependa kusema hivi, kama wewe ni mwanasiasa, umeshindwa na siasa, umepoteza kiti, don't make it a national crisis. That is a personal crisis. Don't burn the entire country because of your personal political problems. And we will not allow. I want to assure you, watu wa Trans Nzoia, najua hapa tuko na kabila zote, tuko na dini zote, tuko na nationalities wote, kuna mpaka wazungu hapa wa kutoka sehemu mbalimbali duniani. We will not allow our country to go back to any form of violence, never, ever again. Hiyo haiwezekani. Not when Kipchumba is the Minister of Security. Not when William Ruto is the President of Kenya. Some people think that their personal political crisis is a national crisis and therefore people must die for them to occupy office. It will not happen, and we will not allow. And let me say this. 2007, 2008 was a lesson for this country so that we can close all that chapter of violence. Only going forward, it will be about competition, it will be about program, it will be about manifestos. Any person who will attempt, na county commissioner, na county security team, mtu anafanya mkutano yoyote, hata kama ni ya usiku, na mpango yao ni kuleta vita, don't spare them. Whether wako upande wa serikali ama wako kwa opposition, don't spare any of them. All must be arrested and must be charged in a court of law. We will not, you know, holding these offices, I know, I'm not a stupid person. I know that I will be here for a very short time, but I will not allow my tenure, and we cannot allow the tenure of President William Ruto to become a tenure of violence. No, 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 haiwezekani. Na wale wanaongea, anyway, wanatuambia maneno yenye hata mi nashindwa sana. Huyu bwana juzi alikuwa ameibia Uhuru mbuzi yake na kondoo. Ya? Siku hizi anasema Uhuru ni ndugu yangu, na hajarudisha ile kondoo. Kidogo kidogo hapo mbele alikuja akaingilia maandamano ya vijana wenye walikuwa na good cause, walikuwa wanaongea kuhusu finance bill, akalete goons hapo ndani, alitaka kuchoma bunge, aka escape because he was hiding behind our young people. Now that he has announced that he's planning violence, let me tell him to the face, he will face the full force of the law. We will not allow a single person to die so that somebody can ascend to any office. We will not. And I want to request our country to let us shun politics and politicians who are preaching violence. Na ni mzuri nimesemea hii maneno.